Na time mzuri na wao ndio waone at least wako na watu wa kusawa support.
Kilio cha wanawake kwenye siasa za Kenya kimesikika kwa siku nyingi, na wakati huu mtazamaji wa uchaguzi bado wanajikuta wako nje. Rais Uhuru Kenyatta ameagiza mchakato ufanywe halahala bungeni ili kunusuru hali ya kupitisha sheria za haki za jinsia za thuluthi mbili. Ujumbe huu ukija kupitia msemaji wa ikulu Manoah Esipisu akiwa mjini Kisumu.
Sheria ya thuluthi mbili ya jinsia kujumuishwa kwenye nyadhifa mbalimbali nchini imezungumziwa kwa siku nyingi, japo kina mama wanasalia nje ya nafasi hizi. Na kwenye hafla ya maziko ya dadake Margaret Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta alionekana kukerwa na hali ya mambo.
You heard Mama Phoebe Asiyo talking about 50% in the 60s. All they're asking for today is 1/3. I think we have a responsibility to work together and ensure that we pass this two-third gender rule.
Ujumbe wake akiufikisha hadi kwa msemaji wa ikulu Manoah Esipisu akiwa mjini Kisumu.
The president has asked House Majority Leader Aden Duale to prioritize the gender bill, believing that the 11th Parliament has a historic opportunity to stamp its authority on the matter and, in terms of legacy, be remembered as a parliament that put issues related to women and their leadership at the very top of its agenda and its thinking.
Rais na bosi yangu ameniambia bunge ikifunguliwa lazima nirudishe ile gender principle bill. Na mimi nimesema nimechukua amri, kesho nitaichapisha na tarehe 9 bunge ikirudi, nataka wabunge wasaidie na mimi ili tufanye wamama wetu wapate viti katika bunge la kitaifa.
Kilio cha kina mama kimezidi kusikika sio tu kwa nafasi za kazi serikalini bali pia kwenye shughuli za mchujo vyamani, viongozi na vyama fulani wakilaumiwa kwa kuwatenga kina mama.
The reason I'm where I am today is because Uhuru Kenyatta gave me a fair opportunity in the party to fight it out with the men. And I want to tell Elizabeth Ongoro, run, my sister, run, run away from that man.
Rais naye akisifia mchango wa kina mama nchini.
Because without them this country wouldn't be what it is. And we appreciate their effort.
Kenya imejizatiti kuratibu sheria za kuwapa nafasi sawa kina mama, lakini bado mengi yanasalia kutekelezwa. Bunge la Kenya likivuta mkia kwa idadi ya kina mama bungeni.